On Step TV.
G7 International DJ kupitia Super Brand Station, the best afternoon show kutokea Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Amemaliza nayo kwenye Midundo Vibe awamu ya kwanza, awamu ya pili man. Imetisha kinoma noma, tumerudi kwa ajili ya 1 to 1 exclusive man.
Yeah man.
Yeah man. Na leo kwenye 1 to 1 tulikwambia tuko na washikaji mingi kinoma noma. Moja kati ya washikaji ambao tuko nao tulikwambia tuko na jamaa anaitwa Mafian.
Kumejaa humu ndani.
Au sio bana, lakini jamaa anaitwa Gucci leo amekuja kupresent mzigo wake mpya unaitwa, tutajua baadaye baadaye. Baadaye baadaye kidogo tunakuja kujua kuhusiana na mzigo mpya wa mshikaji pia. Na Gucci amekuja kwa ajili ya kutambulisha kazi yake, anaitwa Dmusic.
Msaliti.
D Msaliti.
Di msaliti, di msaliti.
Kwa nini akawa msaliti?
Eh? Di msaliti.
Kwa nini akawa msaliti? Yeah.
Anajua mwenyewe kwa nini kajipa hilo jina, amejipa mwenyewe.
Eh bana D, fanya kama mbutia wewe. Kama unasimama hivi tusikie.
Eh.
Kweli D msaliti.
Di msaliti.
Yeah, inakuwaje mzee?
Yeah.
Fresh kama kawa.
Poa poa.
Fresh shosho.
Kweli?
Kweli uhakika.
Eh? Wazee wa kujiedit.
Eh, lazima.
Da, hatari hatari sana.
Hebu ngoja kwanza hapo. Unaona umesema wazee wa kujiedit. That means kwamba
Vibaya mzee.
Yeah.
mshikaji wangu huwa anajiedit sana, yani anaficha uhalisia au ah, ngoja nafunguka bwana.
Unamuonaje? Ah, unamuonaje? Unamuonaje?
Yeah.
Hamna bwana, misemo yake tu. Unajua ile mdudu zake bwana.
Yaani yeah, misamiati.
Eh.
Msamiati.
Ila mi naamini ajiedit bwana.
Yeah, sawa.
Kweli.
Yupo natural.
Kwa nini ukamwita D msaliti?
Di msaliti.
Kwa nini?
Ana mambo yake ya kisaliti saliti, anajijua mwenyewe.
Sasa si ndio yaseme hapa ndo maeneo yake, hii ndio kwenye hukumu yenyewe sasa.
Anatakiwa yeye kusema kwa sababu mpaka ukiingia kwenye nini yake ya WhatsApp, ukiangalia ile wanaita status, sijui ndo profile, sijui kitu gani,
Yeah.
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 mwenyewe chini kaandika Di msaliti.
Sio noma, mimi
Hey.
Ana maana yake.
sio kesi, mimi nawakilisha mitaa, nawakilisha na talent pia.
Yeah.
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 Hukumu na nini kesi yako ishafika kwangu. Mimi ndo jaji.
Yeah.
Nataka uniambie Dmusic, wewe ni msaliti kweli mzee?
Yeah.
Au kwa nini yani?
Hapana, mimi sio msaliti. Sema unajua hii just kama na jina tu, au sio brother?
Ila
Yeah, hiyo jina sio msaliti kweli.
yeah. Wewe unajiedit, unajiedit kweli.
Kwa hiyo hilo jina halina maana mshikaji wangu, au sio?
Nimeamini kama unajiedit mzee baba.
Jina lako halina maana.
Yeah.
Hapana bwana, sio kweli. Mimi sio msaliti na siwezi kusaliti. Labda nisalitiwe mimi.
Eh bana, D
Hivyo.
Yeah.
Music inasikika this time au sio bana?
Sawa.
Na leo amekuja kwa ajili ya kufanya kuachia kazi yake mpya kwa mara ya kwanza. Hujawahi kuisikia kokote kule au sio bana?
Yeah.
Ndio kwanza unaisikia kupitia Super Brand Station, Swahiba FM kutoka kitaa cha Mbweni, lakini kupitia The Best Afternoon Show, I mean kwamba Pabit ya kijanja ndo tunakuja kubanjuka na mzigo wa mshikaji anaitwa Dmusic. Hebu kwanza ipe baraka ngoma, ongea na wana, ngoma ametengeza nani, ngoma inaitwaje?
Yeah.
Au sio bana, wana wapi wanaipata, alafu tuiachie the first time kwa mara ya kwanza mzee.
Yeah, man.
Ya, kabla yote kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima na afya kwa siku ya leo na kufika ndani ya mjengo kama huu. Ngoma nimefanya kwa Noma Beat ama Flavor Noma.
Yeah.
Ya, na ngoma inaitwa Penzi Lako. Kubwa ni naomba support yenu ndugu zangu, kaka zangu. Nimekuja leo kuachia ngoma yangu mpya. So support yenu tu kwa ujumla, kwa sababu mimi bila nyinyi ama mimi ama nyinyi bila mimi siwezi kufika sehemu yoyote ile. Naweza nikafanya ngoma zaidi ya 100 lakini siwezi kufanya kitu. Kwa hiyo nikipata support yenu basi naweza nikafika sehemu na mambo yakaenda.
Eh bana, D huyo.
Okay. Nyuma. Tulikuwa tunajuana sana, na ikafikia kipindi nikamuuliza baba inakuwaje, akaniambia Laila nimebadilika. So kama kweli umebadilika, tunahitaji
Kweli.
Basi sio kesi.
utupe akapera hapa tuone.
Kulukaka atakuwa jaji.
Yeah.
Yeah.
Eh.
Labda unataka ya kawaida ama
Tupe akapera ya ngoma
Hii kazi sio
hiyo kazi au sio?
yako babu.
yeah, nisikize mimi.
Okay.
Kazi ambayo imekuja kutambulishwa, watu wanaisikia out the machine.
Sawa. Sawa, kweli niamini. Niweke writing umebadilika kweli.
Kulukaka kaa ready, wewe ndo jaji.
Yeah, tuanze mzee.
Yeah.
Okay. Kwenye penzi lako nishafika, kwenye penzi lako nishafika, wendo wangu wa Kiafrika. Hey, hey, hey. Nikiwa nawe na wewe seka, na wewe seka baby, kiwa nawe na enjoy, sifa zako haziboi, unanichezesha chezesha kwenye tone lako unanichezeshaga, nachopata kwako kwengine sijapata, nipe penzi lako tamtam,
Eka baby. Chaga. Yotaga.
We, Zoro, eh.
usiniache doro, nipe mapenzi yako matamtam, usinipe kiporo.
Zima kwanza, zima kwanza, zima kwanza, zima kwanza.
Yeah.
Zima kidogo, zima kidogo. Zima kidogo Abu.
Mbona kama una mnani hivi?
Abu zima kidogo.
Yaani unaona kama una wasiwasi
Zima, zima, zima.
Ananyima uhuru hivi kama ananyima uhuru
hivi ama nini?
Unajua
Umeona eh?
hivi.
tumemweka Kulkaka kama judge, lakini mimi naamini Kwenye asilimia 90 basi 15 amebadilika.
Yeah. Yeah. Basi kaka, hebu niambie mzee, unamuonaje kijana
Yeah.
Yeah.
ameiva?
Official Laila.
Laila akafanya nini tena?
Amejibu uzuri kweli. Amejibu uzuri kweli kwa sababu moja.
Yeah.
Kwa sababu moja.
Yeah.
Actually, si mara ya kwanza kumuona huyo.
Yeah.
Na nishe kumuona ina nani yule double nani Brown, si Brown nani si?
D Brown, D
Brown, yeah, man.
Brown.
Brown, yeah.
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 Lakini na leo alivyoenda kuimba
Yeah.
Yeah.
kweli kabadilika katika hizo asilimia alotaja Laila.
Yeah, amebadilika.
Yeah. Dress up sana mzee.
Nachomuomba tu is a hope.
Yeah.
Yeah.
Jitahidi Bob.
Sana.
No one know.
Yeah, man.
But everyone know.
Yaani kutoka kwenye vumba hadi hapa amebadilika.
What?
Anyway, mimi na kitambulisho na kazi ya Dmusic, nani Dmusic.
Yeah. Yeah.
Umeona talent kaniambia kwamba umechange kutoka kitambo from change kutoka mwanzo na sasa hivi.
Yeah.
Kukaka pia amethibitisha, amesema kwamba sasa hivi ni tofauti.
Yeah.
Unajua kitaani sasa hivi kuna washikaji wengi, kuna vijana wengi sana ambao wanafanya music na wengi wanatoa ngoma kali kinoma noma
Yeah, man.
Yeah.
mzee. Sasa kwa upande wako umejipangaje labda nao washikaji wengine labda kwenye game nzima ya Zenji Flava?
Ukiwa ukijua Ale yuko mbele yako.
Ni kweli Ale mimi ni bra zangu na tupo kitambo sana.
Yeah, na unajua wapi mmetoka.
Ya, tumetoka mbali sana enzi hizo, au sio?
Basi sawa. Sawa.
Na kuhusu mziki wangu kujipanga, nilipanga vizuri sana. Ya, hivyo. Na kuhusu watu ambao wanafanya kazi mitaani ama nyumbani, so mimi sijali kitu, mimi najali kazi yangu tu, umeona eh? Kwa hiyo natumai kwamba napambana kadri ya uwezo wangu, nitafika tu one day.
Yeah, wewe kama wewe. Yeah. I know kama ameweza kufika leo inatambulika kitaifa.
Yeah, mambo kama haya sio. Yeah, tutafika uhakika, uhakika.
Basi hakika nawe utatambulika kwa hakika.
Yeah. Hivyo yani.
Wakati tunaanza session leo mwanzo Buma Brain alisema kuna list kubwa sana ya wasanii ambao huwa wanaanza, yani wanaanza kufanya, wanatoa hit, afu mwisho wa siku ile hit inampeleka worldwide, afu mwisho wa siku inamshusha.
Yeah. Inamkuza dhani inamshusha. Yeah.
Mzee, hatuweza na kuona kitu kama hicho kwa upande wako? Labda unatutolea hit afu mwisho wa siku mzee.
Kila kitu tu watu na mipango na Mwenyezi Mungu akijalia, basi natumai kwamba kitu kitakuwa sawa, na natumai kwamba sitaweza kufanya kitu kama hicho hapo. Natumai nitafanya hiti na nitazidi kufanya hiti mwanzo mwisho.
Yeah, bam to bam.
Sitoweza ya back to back, yani toa jiwe weka jiwe, ya hivyo yani, hivyo ataelewa
Yeah. Weka jiwe.
Eh bana, anaitwa Dmusic au bana,
tu.
Yeah.
kutokea nyumbani Zanzibar. The first time tuna produce mzigo wake mpya unaenda kwa jina la unaitwaje?
Yeah.
Penzi lako
Penzi lako
Penzi lako.
uhakika.
mzee. Yaani hata akisema na panic pia kwenye penzi lako.
Penzi lako.
Yeah, imetisha sana kinoma noma.
Siku msaliti kweli huyo.
Eh bana, producer anaitwa Flavor Noma, IES Entertainment ndo wanaintroduce mzigo huu hapa. Au sio bana, tuende tukaenjoy mzee. Tukirudi tunarudi kwa ajili ya kupiga story na soga na washikaji wengine kibao.
Kupata habari kama hizi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.